Afya Adan Duale amewaonya wanaofanya ulaghai kwenye sekta ya afya kupitia malipo ya SHA kwa kuzidisha bei ya dawa na utengezaji wa bili ya hospitali kwa huduma ambazo si za kweli kwa wagonjwa. Akizungumza baada ya kutembelea hospitali mbalimbali alipokuwa akizindua huduma ya Taifa Care katika kaunti ya Bomet, Waziri Duale alihakikishia wanaotumia bima ya SHA kuwa wataendelea kupokea huduma bora kupitia mtindo wa kuorodhesha kwa kila hospitali huduma zisizolipiwa ili wagonjwa wasilaghaiwe wanapolipishwa kwa huduma za bure.
Na leo katika Bomet Health Center tumeweka chata kuonyesha ile Mkenya atapewa na yote imeandikwa bure. So unaenda huko unasoma chata mpaka umake sure dawa umepewa. Na hiyo chata we are going to post it in every public, private, faith-based public health facility level 2 and level 3 and some of the level 4. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Wakenya wanaenda huko wanalipishwa na rais na serikali imelipa.
Tumeshuhudia cases where individuals are claiming that SHA is not working, like there was a case in Tenwek. But when we requested for a ID number from that individual, he was not even registered in SHA. So I think we should stop mambo ya siasa, mambo ya fitina, ya kuwekelea SHA. Of course, we have challenges. Any new system has its own issues, but these issues are being sorted out, and SHA is better than yesterday.